Naam bwana, uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, na tuseme asante kwa wewe ambaye umekubali ama umetenga muda wako kutazama video ambazo tunaziposti kila siku kunako YouTube channel ya Nyundo TV. Na tufahamu ya kwamba hiki ni kipindi cha usajili ambacho timu zote zinajaribu kufanya sajili ambazo zitawafanya wawe imara zaidi kuelekea msimu unaofuata. Na tunakumbuka tu ya kwamba klabu ya Simba jana iliweza kumtangaza moja ya wachezaji wakubwa Kiafrika, ONANA, Essomba ONANA, moja kwa wachezaji ambao wamezua gumzo sana kunako mitandao mingi ya kijamii. Ni mchezaji ambaye anakuja kuifanya Simba ama kuipa Simba vitu ambavyo vinahitaji. Na mambo ambayo yamefanya tukuletee taarifa hii ni kuhusiana na kile kitu ambacho kimejili mara baada ya klabu ya Simba kuweza kumposti huyo ama kumtangaza huyo mchezaji wao ambaye ni Essomba ONANA, na aliyekuwa kocha wa klabu ya YANGA Profesa NASREDEEN NABI design kama amekanusha kile kitu ambacho watu wengi wanakisema juu ya sifa ambazo wamezielekeza kwa huyo mchezaji wa klabu ya Simba. Nabi amesema kwamba huyo ONANA ni mchezaji wa kawaida. Amefika hatua kuweza kumfananisha ONANA na SARPONG moja kwa moja. Hiki ambacho amekifanya Nabi kuweza kumlinganisha Essomba ONANA na SARPONG, mwenzangu unakionaje?
Akiuhalisia kwanza labda nianze kusema kwamba kwanza watu wafahamu kwanza takwimu ama ni kwa namna gani ambavyo aliweza kumfananisha Essomba ONANA, Andre Essomba ONANA pamoja na SARPONG, japokuwa walikuwa wakicheza kwa nafasi tofauti na kwa mafanikio makubwa kwenye timu ya Rayon Sport. Ukiangalia zaidi utaona kwamba Michael SARPONG ni kweli alikuwa mchezaji wa Rayon Sport na ONANA kwake ni hivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza kusema wanafanana. Ila pia aliibuka kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Rwanda mnamo ligi ya mwaka 2019 2020. Hapo aliibuka mfungaji bora kwa magoli 16. Huyo ni Michael SARPONG. Pia Andre ONANA msimu wa 2022 23 ameibuka na yeye pia kwa mfungaji bora kwa maana kwamba na magoli 16, kwa hiyo pia wanafanana. Pia aka MVP wa Rwanda hapo Michael SARPONG kwa mwaka huo, na pia Andre ONANA amekuwa MVP wa ligi ya Rwanda mwaka ni huu na mwaka jana kwa mkia mwaka huu. Kwa hivyo unaweza kuona hapa wameshabiana ama wamefanana kuanzia timu mpaka zile takwimu zao. Hivyo kiuchezaji makocha wenyewe ndio wanaojua. Lakini pia naweza nikasema kwamba NASREDEEN NABI maneno aliyozungumza yanaweza kuwa yametokea kutokana na kile ambacho kilichotokea msimu uliopita, kwa maana tulimshuhudia Engineer Hersi kuelekea pale Rayon Sport. Na alipofika Rayon Sport ilisemekana kwamba ameenda kufanya scouting ya Andre ONANA, na badala yake tukajua kwamba ONANA angeweza kutua msimu ule kuja Young Africans, lakini baadaye hakuja kwa maana kwamba kocha NASREDEEN NABI hakuridhishwa naye. Kwa hiyo sitashangaa ama sitakuwa mtu ambaye nimeshtushwa kusikia taarifa ya aina hiyo kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea kama hivyo, kwamba kama hakuridhishwa naye basi sidhani kama angeweza kumzungumzia vizuri ama kuto kumlinganisha na mtu ambaye pengine yeye amemwona yuko sawa naye. Kwa hivyo maneno yake, mazungumzo yake yasiwakatishe tamaa, ama si kwamba yeye ni mtume, labda pengine unaweza kukuta akaja kufanya vizuri zaidi hata alivyofanya SARPONG, kwa maana wengi wanafahamu kile ambacho SARPONG amekifanya. Kwa hiyo tusiamini sana katika vicheko na huzuni. Hivyo tusubiri kuona kwamba kutatokea nini, maana mpira ni mchezo wa wazi. Tutakuja kuona kiwanjani kitu ambacho kitatokea.
Ukijaribu kutazama washabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba wengi kama wanabeza ile kauli ambayo aliyekuwa kocha wa klabu ya YANGA NASREDEEN NABI ameiongea kwamba huyo ONANA ambaye amemsajili hana tofauti na SARPONG, mmoja kati ya wachezaji ambao hawajadeliver ama hawajaipa YANGA kitu ambacho walichokuwa wanakitamani, kwa sababu unapokuwa umesajili mchezaji unamaanisha kwamba unataka aje mchezaji aje kuwa kama tiba ama aje kufanya vitu ambavyo vitaweza kuifikisha timu kwenye nchi ya ahadi. Washabiki wengi wa Simba kama wamejaribu kubeza, hawezi kuhisi moja kwa moja hapa wanabeza kwa sababu yule ni kocha ambaye ametoka kwenye timu ambayo ni pinzani ya wao Simba, ama wenyewe wanajaribu kumtupia lawama ama kubeza kauli ya kocha NASREDEEN NABI kwa sababu tu mchezaji wao amesemwa.
Unajua Simba wamekuwa na kipindi kizuri kwa takriban kama misimu minne hapo nyuma kabla ya hii miwili hapa. Kwa hivyo Kwenye ile misimu yao ambao wamekuwa wakifanya vizuri, walikuwa kila wanachokileta wanaamini kwamba ni kizuri, na hata kama kikiwa kibaya huwa hakionekani kikubwa zaidi, maanake uozo ni mdogo na uzima unakuwa ni mkubwa. Ila hapa palipofikia kwa misimu miwili wamekosa makombe yale muhimu kabisa ya kwenye ligi yetu, ndicho ambacho kinaonyesha kwamba ubovu ni mkubwa na wana wasiwasi kuwa pengine uzima ni mdogo. Kwa hivyo ili kuwaaminisha ni kwamba Essomba mwenyewe arudi kwenye kiwanja cha mazoezi aweze kujipima vizuri ili aweze kufanya vizuri, kisha awaaminishe mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club. Mbali na hivyo itakuwa ni yale yale, na hapa najaribu kuona kwamba ni haki ya shabiki kusema hivyo kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea awali. Kwa hivyo mashabiki wana haki ya kuzungumza hivyo mpaka pale ambako Andre Essomba ONANA atakapoonyesha kitu, na endapo hatofanya hiko kitu basi atakuwa tu amewatafutia njia nzuri ya kuwatengenezea ama njia ya kuwaaminisha kuwa Nabi alishazungumza ama mashabiki wanachokizungumza ni kitu sahihi. Basi mimi naamini katika uongozi kwamba wamefanya scouting, na uzuri ni kwamba Simba iko cheo kipo cha watu wa scouting na amekuwa akifanya hivyo vizuri, ila isipokuwa tu kwamba kinachowatoa kwenye reli ni kwamba tu hawajaweza kupata kombe la aina yoyote kwa msimu huu. Hicho ndicho ambacho kinawafikirisha sana mashabiki. Ila kwa mimi naofahamu Essomba ONANA ni mchezaji mzuri na takwimu zake hata ukizifuatilia ni nzuri, ni MVP, na pia anatokea kwenye taifa ambalo ni kubwa na bado pia ametoka na magoli mengi, kama sikosei magoli 16 ambayo pengine ni nyuma goli moja kwa top scorer wetu wa hapa Tanzania. Hapa nazungumzia Saido na Fiston Kalala Mayele ambao wamemaliza na magoli 17, yeye akimaliza kwa magoli 16. Kwa hivyo ukiangalia hizo takwimu sio mbali sana, na hata ukiangalia MVP huku ni Mayele, kule MVP ni yeye. Umeona bwana. Kwa hivyo na kombe kule amechukua Lion, huku kombe amechukua YANGA. Kwa hiyo unaona yani hapo kidogo kuna kitu kama kimemiss, na kiasi kwamba ndio kinafanya mashabiki wawe katika pressure hiyo kubwa. Na kuhusu Nabi kuzungumzia swala hilo, Nabi ametoa maoni yake kwa sababu yeye ni kocha. Yeye ana namna ambavyo anawahitaji watu wake. Kuna namna ambavyo anahitaji mchezo wake uwe wa aina gani. Kwa hivyo hawezi kufanana na kocha mwingine ambaye anahitaji mchezo tofauti. Robertinho ana namna yake anayohitaji, kwa hiyo ana wachezaji wake ambao anahitaji. Ni sasa na leo hii tunasema kwamba Robertinho ana Chama, Nabi hana Chama. Umeona? Na watu wanamsifia Chama kwa ni mchezaji mzuri, ila yeye hajawahi kuwa na mchezaji aina ya Chama. Kwa hivyo kila kocha ana mtu wake ambaye anahitaji kumtumia kwa nafasi yake. Leo watu walikuwa wanamzungumzia vibaya Kibu Denis, ila ndiye ambaye amewafuta machozi na ndiye ambaye ameonekana akifanya vizuri zaidi. Kwa hivyo tuache hizi kazi kwa benchi la ufundi, waweze kufanyia kazi na wachezaji husika, tusiwape pressure kabla ya mchezo husika.
Hebu tumalize na hii ya mwisho. Tunafahamu ya kwamba klabu ya Simba ndio klabu ambayo naweza tukasema imeacha wachezaji wengi kuliko klabu yoyote kwa msimu huu kwa nchi yetu hapa Tanzania. Tumeacha wachezaji wa saba ama zaidi ya saba, na imekwenda kusajili wachezaji mpaka sasa hawa kina ONANA tunawasikia na wengine. Kwa wachezaji ambao wameingia akina ONANA wenye karibu akina ONANA, unahisi wanakuwa ni wachezaji ambao wanaweza kuifikisha Simba nchi ya ahadi ambayo tofauti na wale ambao wameachwa?
Swala zima la kufikisha katika nchi ya ahadi ni swala la timu nzima, sio wachezaji tu pekee. Unaweza kuwa na wachezaji wazuri ila benchi la ufundi likiwa bovu basi matatizo. Na kama unaweza kuwa na wachezaji wabaya, benchi la ufundi zima ama uongozi mbovu pia inaweza kuwa tatizo. Kwa hiyo hiyo ni mshikamano wa Simba nzima. Niseme kila mtu play part yake ama role yake kwa ufasaha, naamini watafika nchi ya ahadi.
Yes, bwana, ni uchambuzi kuhusiana na kile ambacho amekizungumza aliyekuwa kocha wa klabu ya YANGA Profesa Nasreddine Nabi. Amejaribu kumfananisha ONANA na SARPONG, amesema kama wanafanana design, ukiangalia kwa umakini zaidi unasema kama anabeza hivi sajili ambayo klabu ya Simba amefanya. Hebu tuambie wewe mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV ambao umesikiliza mazungumzo yote ambayo tumeongea hapa, tuambie wewe unaonaje, ONANA anafanana na SARPONG? Je, SARPONG anafanana na ONANA? Tuambie hapo kwenye comment, na kihitajika tuijibu comment yako, bila shaka tunakwenda kuijibu. Ila nikukumbushe kama bado huja subscribe kunako YouTube channel yetu ili kuendelea kupata mfululizo wa video zote ambazo tunazitoa kila siku, usiache kusubscribe. Thanks.